بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabbid wa Tuhfatul Mutazahid Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullah ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ما جاء في الصلاة قبل الظهر وبعدها, hadithi iliyokuja inayozungumzia swala za sunna kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri. قوله رحمه الله: روت أم حبيبة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حافظ على 4 ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار. أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حسن صحيح. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ذكر المصنف رحمه الله ما يتعلق بالراتبة القبلية والبعدية للظهر. Hapa mwandishi wa kitabu rahimahullah ataja yale yanayofungamana na ratiba ya qablia na baadia inayofungamana na salatu dhuhr. وأورد رحمه الله حديث أم حبيبة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حافظ على 4 ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kudumu kuswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataharamisha kwa mtu kama huyu kuingia motoni. وهذا فيه عظم الفضيلة والثواب لمن وفقه الله للمحافظة على 4 ركعات قبل الظهر وأربع ركعات بعدها. من يحافظ عليها حرم الله جسده على النار ودخل الجنة. Na katika hii hadithi kuna fadhila kubwa na thawabu kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kudumu katika kuswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri. Yule anayedumu katika hizi rakaa, harama Allahu jasadahu ala an-nar, Allah subhanahu wa ta'ala ataharamisha mwili wake kutokamana na moto. Na bila shaka yule ambaye Allah ameharamisha mwili wake kuguswa na moto, dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa miongoni mwa njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia sahali za mtu kurehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili aipate pepo ni kuswali hizi rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada dhuhur. Qala ma jaa fi man salla fi yawmin 12 ركعة. قوله رحمه الله: روت أم حبيبة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا من غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. انفرد به مسلم. قال الشيخ حفظه الله: بين المصنف رحمه الله ما يتعلق بفضل السنن الرواتب. والمصنف رحمه الله hapa atubainishia yale yanayofungamana na fadhila ya kuswali sunna zinazojulikana kama sunanu arrawatib, wa hiya sunanu as-salawat al-khams al-maktuba. Na sunan arrawatib ni zile sunna zinazofungamana na swala tano za faradhi. Waadadaha وعددها كما بين في الحديث 12 ركعة. وعددها idadi yake kama ilivyobainishwa katika hadithi ni rakaa 12, rakaa 12. وقد روى الترمذي الحديث بنحو ما رواه مسلم، وزاد فيه زيادة توضح تفصيل هذه السنن الرواتب. الإمام الترمذي رحمه الله pia ameipokea hadithi kama hivi alivyopokea Imam Muslim, isipokuwa na ziada inaweka wazi na kupambanua hizi sunan arrawatib. Fazada fihi, kwa juu ya hii hadithi akazidisha arba'an qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'daha, rakaa nne kabla ya dhuhuri na mbili baada yake. Zinakuwa ngapi hizo? Sita. Wa rak'atayn ba'da al-maghrib, na rak'a mbili baada al-maghrib, zitakuwa ngapi hizo? Nane. Qala wa rak'atayn ba'da al-isha, na rak'a mbili baada ya salati al-isha, ambayo hizo zitakuwa ni ngapi sasa? 10. Wa rak'atayn qabla salati al-fajr, na rak'a mbili kabla salati al-fajr, ambazo zote zinakuwa 12, zote ni 12. Fahadhihi 12 rak'a, hizi rak'a 12. ومن وفقه الله فحافظ عليها وواظب عليها في اليوم والليلة بنى الله له بيتا في الجنة. Yule atakayedumu katika hizi rakaa akawa aziswali hizi rakaa kila siku mchana na usiku, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Na bila shaka anayejengewa nyumba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ataishi ndani. Kwa hivyo katika kila siku moja, katika fadhila kubwa Allah alizotuwekea ni kuwa mtu akidumu kuswali rakaa 12, Allah amjengea nyumba peponi. Hivi yahitaji muda gani hapa duniani mtu kujenga nyumba? Muda mrefu sana, pengine mwaka. Uwe na pesa, yalla yalla, miezi 6 7, jenga nyumba. Hii si nyumba ya majengo wala Nyali wala Mtwapa, sijui Kaloleni wapi, nyumba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bana Allahu lahu, Allahu alladhi yabni lahu. Subhanallah, khaliqu as-samawati wal ard yabni laka baytan fil janna. Allah subhanahu wa ta'ala kujengea nyumba katika pepo. Hivi kweli anayesikia fadhila kama hizi kisha akaziwacha, hadha mahrum. Pamoja na kuwa tuseme ni wajibu, lakini kwa nini uache fadhila kubwa kama hii?
Fadhila kubwa ambayo ni sahali kabisa. Alafu kitu kingine muhimu kieleweke, hizi sunan ndio zinazokuhifadhia faradhi yako, kwa sababu afadhali ule upungufu wa swala ukipatikana basi upatikane nje ya faradhi, bimaana kuna kitu kinachofunika ile faradhi. Ule upungufu ukipatikana kule, faradhi yako iko kamili. Sote tufahamu hadithi Mtume sallam anaosema awwalu ma yuhasabu bihi al-abd ايش as-salah. Jambo la kwanza ambalo mja ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya sala. Tayeb, ikiwa na naqs, Allah subhanahu wa ta'ala ataambia unzuru hal li abdi min an-nawafil, tizameni, je mja wangu ana swala za sunna aliziswali, kamilisheni ule upungufu unaopatikana. Ikiwa kwa mfano yule mja hana nawafil, hakuswali kabisa nafila, faradhi yake itakuwa na nini? Na upungufu. Tayib, yule ambaye faradhi yake na upungufu akiadhibiwa amedhulumiwa, ashaingia kuwa astahiki, yu tahta almashia. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka tamadhibu, akitaka tamsamehe, lakini kuna uwezekano akaadhibiwa kwa upungufu ulioko pale. Kwa kumbe yawezekana mtu kuadhibiwa kwa kuacha sunna. Kuna uwezekano mtu akaadhibiwa kwa kuacha sunna, usidharau. Kwa funika faradhi yako na ziba mapengo yake kwa kuziswali swala za sunna, kama vile katika somo yako kuihifadhi, waswali wafunga somo za sunna. Kwa Muislamu asidharau hizi swala za sunna, na yatiliwa mkazo zaidi kwa talib ilm. Talib ilm, ikiwa tulab ilm hawatafanya hizi sunna, watarajia nani azifanye? Talib ilm ikiwa afanye hizi sunna. Wako baadhi ya tulab ilm utawaona mashaallah katika fitan wako mbele. Fitna yote ikitokea hata ajui matokeo yake, ashaingia. Kuna watu huwezi kuwajua mpaka kutokea fitna, lakini wallahi hao watu mnaowaona hivyo wachunguzeni katika ibada zao. Nenda kamwangalie ibada zake siku vipi, utakuta kuwa mara nyingi ana upungufu mkubwa sana katika ibada. Ndio maana akapata muda wa kujishughulisha na mambo ambayo hayamhusu. Na wewe angalieni wale mnaowaona upiga kelele na nini wakati wa fitna, wallahi wachunguze katika masala ya ibada, wako vipi katika kusoma kwa Quran, kiasi gani cha Quran asoma mtu kwa siku, wako vipi katika kusoma kufunga somo za sunna, wako vipi katika kuswali swala za sunna. Na wewe jishughulishe na haya tuliyotaja, kisha uangalie namna gani Allah atakupa jambo ambalo lina faida na wewe kujishughulisha nalo kuliko lile ambalo halikuhusu. Ikiwa una faragha nyingi, ishughulishe faragha yako katika ibada. Wewe talib ilm, talib ilm atakana akithirishe ibada sana, asikae kama tayib. Yani ikiwa michana yako yote wewe hula tu, ufungi sunna, na usiku usimame qiyamul layl, na ukiangaliwa upande wa swala za sunna, tena hizi sunna rawatib haumo pia. Sasa wewe faida yake nini kutafuta ilmu? Yani kwa nini utafute ilmu wakati wewe uko mbali sana na ibada? Mara nyingi watu kama hawa ile ilmu yao ni hujjatan alayhi, aliyadhu billah. Kwa hili jambo mwanafunzi alilahidh sana kwa nafsi yake sana, jiangalie vizuri sana. Na mara nyingi watajia kuwa salafu salih walitangulia sana katika ilmu kwa sababu ya amali walikuwa wakifanya na ilmu Allah aliyowapa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, tilmidhu Ibn Qayyim rahimahullah akimweleza asema, siku moja nilikwenda kwa Sheikh al-Islam kwa haja na maswali atakumuuliza, akampata amekaa kwenye musalla wake wa baada salat al-fajr.
Asema tukamsubiri ila qubail muntasaf an-nahar yadhkur rabbahu, kisha ndio akasimama kuwashughulikia wanafunzi wake, kisha akawaambia hadhihi ghadai au kama qala, maneno kama yani hiki ndio chakula changu, wa in lam ataghadha bihadha dha'ufat quwai, nisipopata chakula hiki cha ibada hii ndio kwa naifanya, nguvu zangu zaisha, sina nguvu, yani sina nguvu katika ilmu na nini. Na ukiangalia subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amempa Sheikh al-Islam nguvu kubwa katika suala la ilmu. Wewe ukiambiwa Sheikh al-Islam alikuwa ni mujahid fi sabilillah, fi maarik, dakhala maarik yujahid. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi wakati gani alipata kuandika vile vitabu vyote leo ambavyo watu wamepata? Aqidatul Wasitiyya Sheikh al-Islam aiandika na mtu amesimama, hata haifiki ma baina adh-dhuhr wal 'asr. Andika Sheikh al-Islam al-Aqidatul Wasitiyya, ampa mtu yenda nayo. Sasa hebu tasawwar namna gani Allah aliweka baraka katika wakati wao kwa sababu ya ibada walizokuwa wakizifanya. Chunguza tu Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, al-Hafidh An-Nawawi alikufa katika umri mdogo sana, hafikishi miaka 45 fariki. Alafa al-Majmu' Sharh al-Muhadhab al-Imam An-Nawawi, nenda kaisome. Wallahi law jumi'a ad-dakatira fi hadha al-'asr lan yu'allifu mithla al-Majmu'. Dakatira wa asri hii wakakusanywa wale mutakhasisin katika sharia hawezi kuandika mfano al-Majmu' al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi. Na amekufa kijana mdogo sana, miaka 42 43. Lakini nenda kasome ibada zilizokuwa akizifanya, utajua siri yake nini. Hayo kila mmoja wetu ajiangalie nafsi yake, yuko vipi yeye alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala وفي حديث أم حبيبة رضي الله عنها أن السنة البعدية للظهر ركعتان. Katika hadithi hii ya Umm Habiba radhiyallahu anha umm almu'minin kuwa sunna ba'diya dhuhur ni rak'a mbili. Sasa rak'a 12, sababu itakuwa ni rak'a mbili. Sababu hii pia amepokea Imam Tirmidhi hadithi hii, akataja kuwa ni rak'a mbili. وحديثها الذي قبله فيه أن السنة البعدية للظهر أربع. Lakini katika hadithi ambayo tumesoma hapa alipokea Imam Muslim, afwan, hii hadithi ambayo tumesoma kabla ya hapa alipokea Imam Abu Daud na wengineo, ni kuwa ametaja baada dhuhri ni rakaa ngapi? 4. Wal hadithani kilahuma thabit, na hadithi zote mbili hizi zimethubutu, wala taarudha bainahuma, na hazigongani hadithi hizi mbili hazigongani. Bal kama qala alulama rahimahumullah ta'ala fi aljam'i bainahuma, ni kama walivyotaja wanaovyuoni katika kusanya baina hadithi hizi mbili, inna dhalika mahmulun ala at-tawsi'ati fi dhalika. Hapa wakabeba wanaovyuoni hadithi hizi mbili kuwa ni jambo kunjufu, bimaana mtu aweza kufanya hili na lile la pili. Wa anna ar-ratibata al-ba'diyya laha aqal wa laha akthar, na kwa ratiba ya ba'diyya adh-dhuhr ina uchache ambazo rakaa mbili na wingi ni rakaa nne, bimaana uchache kabisa sa rakaa mbili, zaidi sa rakaa nne. Faman ata bil aqal hasala asla as-sunnah, yule ambaye atakayeleta aqal ambayo rakaa mbili amepata asli ya sunna ambayo rakaa mbili. Waman ata bil akthar hasala al akmal wal afdal, na yule atakayeswali rakaa nne atakuwa amepata kilicho kamilifu zaidi. Wa alayhi fa inna al muslima yanbaghi an yahrisa ala an yusalli ba'da adh-dhuhri rak'atayn yuwadhibu alayha. Kujengea hayo ni juu ya muislamu aqal shay baada adh-dhuhr adumu katika kuswali rakaa mbili asiziwache. Wa in zada wa ja'alaha arba' rak'atin, na akizidisha akazifanya rakaa nne, fahadha akmalu wa afdal, Hii ni bora zaidi, hii ni bora zaidi. وإذا تأملنا عدد ما يواظب عليه المسلم في ليله ونهاره من الصلوات، sema ukitaamali idadi ya kile ambacho Muislamu atakana azoee na adumu katika kuswali katika usiku wake na mchana katika hizi swala, fa inna almaktubata 17 rak'a. Swala ya faradhi ukihesabu kuanzia alfajiri mpaka isha utakuta ni rakaa 17. Wa sunnata ratiba 12 rak'a, sunna ratiba rakaa 12. وهي التي جاءت في حديث أم حبيبة رضي الله عنها، na hii ni ile iliyokuja katika hadithi ya Umm Habiba radhiyallahu anha ya rakaa 12. Yakunu almajmu'u 29 rak'a. Kwa hivyo hapa ukizikusanya zote za wangapi? Sawa 29. Wa salatu al-layli 11 rak'a, na sala ya usiku, sala ya usiku rakaa 11. Hatta wa in fatathu salatu al-layli sallaha min ad-duha fayatimmu lahu bihadha almuwadhabatu ala 40 rak'a fi al-yawm wal-layla. Asema qiyamu al-layl rak'a 11, ukiongeza 11 juu ya 29 zinakuwa ngapi? 40. Asema na ikiwa amepitikiwa na kuswali qiyamul layl, aswali wakati wa salatu duha rakaa 12, maana hawezi kuswali witri mchana, kwa zile 11 ataongeza moja, 12. Kiufupi, akidumu Muislamu kuswali hizi swala katika ule wakati wake zitakuwa ngapi? Rakaa 40. وفي شأن هذه الأربعين يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فكان مجموع صلاة الفريضة والنافلة في اليوم والليلة نحو 40 ركعة. Kama ukizikusanya zile rakaa za faradhi pamoja na sunan katika mchana na usiku ni rakaa 40. وقال ابن القيم رحمه الله، علامة ابن القيم رحمه الله تعالى سم: فهذه 40 ركعة ورده دائما. Hizi rakaa 40 Muislamu azifanye ndio uradi wake wa daima, aswali daima hizi rakaa 40. Alfaraidhu wa sunanuha wa qiyamu al-layl wal witr, faradhi na sunna zake yani ratiba na qiyamu al-layl na witr. وقال رحمه الله تعالى أيضا ابن القيم رحمه الله تعالى سمع: فينبغي على العبد أن يواظب على هذا الورد دائما إلى الممات. Yampasa Muislamu mja awe atadumu katika uradi huu daima mpaka atakapofikiwa na mauti. Ajaribu kudumu katika uradi wake huu wa kuswali hizi rakaa 40. Fama asra wa a'jala fath albabi liman yaqra'uhu kulla yawmin wa laylatin 40 marra, wallahu almusta'an. Maneno makubwa sana. Asema ni haraka iliyoje na upesi ulioje kufunguliwa mlango yule anayegota kila siku mara 40. Mara 40 wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, gota mlango, huyu atafunguliwa haraka iliyoje milango ya kheri na milango ya rahma na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atadumu mtu katika hali kama hii. Na wala ili jambo sio kubwa, ukiliangalia ni sahali sana, sababu hizi swala haziko zote kwa wakati mmoja. Alfajiri usali rakaa mbili kabla na rakaa mbili za alfajiri, adhuhuri kadhalika usali qablia na baadia na faradhi, asri ukaswali asri, maghrib ukaswali maghrib na baadia yake, isha swali na baadia yake. Na upande mwingine kuna qiyamul layl, swali rakaa 11. Ukiangalia rakaa hizo Na bado hapo hujaongeza na nini? Na duha. Kwa hiyo kuna kwingine kuna upungufu, angalau umeongeza upande huu mwingine ili zikamilike katika idadi kama hiyo au zaidi. Mtu akadumu katika ibada hizi mpaka akafikiwa na mauti, aflaha wallah, huyo ashafaulu biidhnillah taala, ashafaulu. Na ndiyo malengo ya Muislamu. Malengo ya Muislamu ni kuwa katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ndio lifaulu. Jami'u ma jaa fi salati al-layl insha Allah ta'ala, kuanzia hapo tutachukua katika darasa itakayokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.